Vipi, mimi naitwa Msakatonge OG na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Bado tunaendelea kuvaibika, tunafanya historia sote kwa pamoja ndani ya tarehe 30. Mwana Fizz EP atadondoka leo saa 6 kamili night, au sio bwana? Bado tunaendelea kuishi na washikaji wageni wetu hawa siku ya leo. Inakuwaje mzee?
Ah, fresh brother.
Sure.
Sure kali.
Harakati ziko poa.
Ah, zinaenda kweli.
Mishe zile zile.
Eh, zile zile mwana.
Harakati nini? Kwa majina nakutaga nani vile?
Ah, fresh brother. Chris Viva hapa.
Au sio?
Eh.
Wewe ushawahi kufanya kazi Solution Music?
Ah, hamna bado.
Bado?
Bado kabisa.
Unafanya kazi kwenye record label gani?
Ah, mimi waga sio mwimbaji.
Si mwimbaji?
Ila nilikuwa naimba ndo nilikuwa kitu kama hicho.
Ushawahi kuimba, alright. Yeah.
Kwa baada ya kuacha sasa hivi ni ubisho tu wa kawaida ndio.
Okay. Bisho wa kawaida.
Eh, iko hivyo.
Bisho unalipa mzee?
Unalipa blaza.
Faida iko wapi? PC nini au sio?
Kwanza tazama
Outfit ambazo umepigilia siku ya leo bei gani?
sasa hivi hapo 40.
Kiatu bei gani? 40 kiatu, okay.
Eh, 40.
Suruali hiyo
Suruali 35.
35.
Eh.
Singlet 15.
Singlet 15. Eh.
Micheni hiyo nini?
Ah, cheni cha 50 mwanangu.
50.
Inaenda hiyo.
Saa
15.
15, au sio?
Eh.
Na labda ni kipi ambacho kimekutoa nyumbani ulipokuwa umechili ukaona no, isiwe tabu uje uishi na mshikaji hapa ndani upoteze usiku wako mzee wangu.
Eh, hiyo.
Kipi ambacho kimekutoa nyumbani?
So huyu jamaa waga namkubali na ni msanii ambaye ni mzuri tuseme.
Right.
Kwa mtu yote anayefanya kitu chake kwa ukubwa, inatakiwa muheshimu na umpe support pia ili aendelee kufanya makubwa zaidi, kitu kama hicho.
Okay. No. Okay.
Iko hivyo.
Inakuwaje?
Poa.
Uko poa.
Yeah.
Harakati ziko poa lakini mishe zile zile.
Ziko poa.
Wewe unafanya masuala ya muziki eh?
Yeah.
Unaimba kwenye record label gani?
Zamani nilikuwa kwenye Solution Music.
Okay.
Saizi dadangu Edwina akafungua lebo mpya ndo akanisajili kwenye lebo yake.
Right. Lakini mtaani kuna yale maneno ambayo watu wanadai kuwa Edwin ni kama aliwachukua kutafuta brand fulani lakini alikuwa hana malengo na ninyi. Wewe hii kauli unaiongeleaje?
Ni uongo.
Ni uongo. Kwa nini mpo kimya kwa muda?
Bado tunafanya mambo yetu.
Okay. Bado kuna mabomu mnayandaa.
Yeah.
Wewe na mshikaji ni kapo?
Amna.
Hamna.
Yeah.
Mmekutana tu leo.
Tumekutana tu.
Au sio? Lakini mnaweza mkabadilishana namba na kuwa mabebe.
Yawezekana.
Au hamuendani na mshikaji?
Hatuendani.
Hamuendani.
Yeah.
Au sio? Sawa. Siku ya leo ungetamani kuona Nyago anafanya nini stejini?
Siku ya leo ningetamani kuona Nyago yani ana dance, kuimba, yani kufungua EP yake, yani nataka nimuone kabisa vizuri vizuri yani.
Right. Okay.
Yeah.
Ndio kitu ambacho nakipenda sana.
Yeah.
Wewe ni wa kike sawa? Na ni msanii yupi wa kike mwingine ambao nampenda sana hapa nyumbani kwetu?
Nampendaga tu Edwin dada yangu tu basi.
Edwin. Ukiachana Edwin, yupo Huba lakini pia yupo Dogo Zuu pamoja na Tina Brenda. Yupi ambao nampenda sana?
Mwingine ambaye nampendaga Feti, style zake za kuimba, anavyoimba kabisa nampendaga.
Feti. Right. Okay. Basi nisiwabanie sana time, niwaache nini mkaenjoy hapo ndani au sio?
Yeah.
Asanteni sana kwa upendo wenu.
Ah, fresh brother.
Niwaache mkaenjoy hapo ndani au sio?
No mwanangu.
Bwana, bado tunaendelea kuishi. Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwa wewe ambaye upo nyumbani unaweza ukastay tuned kupitia TV yako hii hapa na ukapata matukio yote ambayo yanaenda kuhappen hapa kati siku ya leo. Mimi naitwa Mwanamboka_255, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia page zetu za Instagram kama Alobo Vibes TV. Utatupata huko Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok pia kwa kutumia jina hilo moja moja, au sio bwana? Twenzetu, behind the camera ni Cha Upole, bado tunaendelea kuishi, wageni wanaendelea kumiminika kama wote. Tunasema kuwa siku ya leo ndio ile day ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Tuishi.